Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أيضا طلب العلم فريضة على كل مسلم. أما بعد. So inshallah we are going to continue this series of classes in the fiqh of worship or jurisprudence of ibadat and how to do our ibadat. We have started, alhamdulillah, with the book of Tahara or the section of Tahara. We talked about the wudu, the ghusl, the different types of ma or water, and now we have reached at-tayammum. The last things that we talked about are the things that are prohibited for a woman during menstruation. Alhamdulillah. Today, inshallah, we are going to start with the part or the section of at-tayammum. As we know, at-tayammum is a badal of the wudu, is a substitute of wudu. When one cannot take wudu for any reason, inshallah, we are going to mention the reasons, he has or he can do tayammum. He can do tayammum. But the default ruling for a Muslim, hukmu ya asli ya Muislamu ni atawadhe. That is the default ruling. He must take wudu. But in some scenarios, he is permitted to take or to do tayammum instead of wudu. So tayammum is a badal, is a substitute, inakuja badala ya kutawadha. And in real sense, tayammum is a badal or is a substitute for wudu and even for ghusl. Hata kama mtu yataka kuoga na hawezi kuoga, tayammum ni badili yake. Some people might think that a tayammum is just a substitute for wudu, but in real sense, it's also a substitute to ghusl. When one is not able to take a bath, labda hakuna maji ama ni mgonjwa, daktari amemwambia asioge ama asitumie maji na hakuna labda maji moto or something like that, he can do tayammum badala ya kuoga. He can do tayammum badala ya kuoga. So generally we are going to start with the reasons for tayammum. Zile sababu ambazo zafanya tayammum, yani zamfanya Muislamu aweze kutayammum badala ya badala ya kutawadha ama kuoga. Naam. So one of the first reasons, and this is generally the main reason, faqdul ma. Ni kukosa maji. When there is no water, there is scarcity of water. Huh? We've looked for water, hatujapata maji katika ule mji ama katika kile kijiji. Wale watu ama yule mwenye kutafuta maji, he can do tayammum. He can do tayammum instead of wudu. In fact, if he wants to pray wajib, tayammum becomes wajib. If he cannot pray, he wants to pray, maybe he wants to pray at dhuhr, na hana wudu, he's not clean, he's not pure. What does he do? He has to do tayammum. Inakuwa tayammum ni lazima, yani kama maji yamekosekana. So the first thing is faqdul ma'i, ni kukosekana kwa maji. Kama tumekosa maji, if water is not available, he has to do tayammum. That is the first reason. And as we said, this applies to both the one that has to take a bath and the one that has to do wudu. The second thing, or the second reason, is al-bard. Is a very cold season. Kama ile sehemu kuna baridi kali, kuna baridi sana sana na hana namna ya kuchemsha maji. He has no maybe sakhana, hana itwaje kettle, ama hana kuni au makaa mpaka aweze kuchemsha maji, na wakati ni baridi sana, basi mtu kama yule he has the permission to do tayammum.
Na if he is sure that by using water atakuwa mgonjwa, ama labda ata ule ugonjwa alionao ama ile baridi itamfanya mpaka alemewe kabisa, maybe a paralyze baadhi ya viungo or something like that, inakuwa ni lazima afanye tayammum. Haifai tena kwa hali kama ile atumie maji because maji itamdhuru. Naam, na katika dini la darara wala dirar. So the second thing is when it's too cold, he can do tayammum. The third reason for permissibility of tayammum is al-marad, when one is sick. So this is a bit different. When one is sick and maybe the doctors tell him that he should not be using water because if he uses water, maybe some of his organs are going to be affected or the sickness will increase. Labda alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa kawaida, lakini akitumia maji anajua kuwa ugonjwa utazidi. Ima ugonjwa utazidi, maumivu yatazidi, or not kuwa ugonjwa utazidi peke yake, but the time frame. Maybe alikuwa atapoa after a week or two, hiyo ndo ugonjwa wa kawaida, lakini if he uses water, ugonjwa utazidi, yani ile time ambayo atakuwa yeye anaugua itazidi. In that scenario ana ruhusa ya kutumia ya kufanya tayammum badala ya kuoga. Another reason the ulama have mentioned is when one is in need of the water, maji yako, when there is water, tamam, al-ihtiyaj ilayhi li'atashi hayawanin muhtaram. When one has some water, mtu anayo maji, lakini yale maji ni kidogo, tunahitaji kunywa, labda tunahitaji kupikia na there is no substitute for hayo maji katika kupika maybe. In such a scenario, maji yako, lakini bado yule mtu anaweza kufanya tayammum. In fact, ikiwa yule mtu yuajua kuwa asipotumia yale maji atafariki, atakufa kwa kiu, basi ni lazima, it's a must in such a scenario afanye tayammum na asitumie yale maji kutawadha. Angalia vile dini ni rahma. This such a person who needs that water, he is thirsty, he needs that water for drinking, he needs that water maybe for cooking, and he has no substitute, he must use that water for drinking and he should not use it for wudu. And instead of wudu, he can do tayammum. And as we said, this is when anyone is in need of water. Hata kama si mimi nahitaji, lakini kuna mtu mwingine anahitaji. If there is anyone else that needs that water, I have water, maybe 500 milliliters or 2 liters or something like that, and someone else needs that water, we have to give him that water. We have to give him that water. We cannot use it. Kama hakuna maji mengine. Kama hakuna maji mengine, tumpe yeye anywe. And we do tayammum instead of wudu. In fact, we've talked about human beings. This applies also to animals. For example, we have mtu anafuga, ana ng'ombe, ana ngamia, ana mbuzi, and there is no water. There is very little water. Na yeye anajua that hayo maji yule mnyama anahitaji. So, can he do tayammum and give the animal water? Yes, in fact, it is a must to give him if he is sure that asipompa labda yule mnyama atafariki. Tukijua kuwa yule mnyama atafariki, basi lazima tumpe yale maji. Na sisi tutafanya tayammum instead of taking wudu. But this is specific to in the Sharia, the ulama says al-hayawan al-muhtarama, wale wanyama ambao wanaheshimika katika sheria, the respected animals only. We can give them this water only if they are respected according to the Sharia. So generally there are six categories of six different types of living beings that are not respected in the Sharia. We're going to mention them very quickly. One of them is a murtad, one who renounces the religion or denounces the religion. This person is not respected in the religion. So if we have some water and we have to take wudu, we take wudu and we do not give him the water. This is one of the people. Another person is Al-Kafir Al-Harbi, the person who openly fights the Muslims. The person who openly fights the Muslims. For example, tukiangalia huko Philistine, those people have clearly declared war against the Muslims. They are fighting, they are killing innocent people. In such a scenario, These guys are not to be given water. For example, mimi nina maji na hapa kuna mtu ambaye amedeclare war against the Muslims. Mtu kama huyu hatumpi yale maji. Tamam, because he is not respected. He is not a respected being according to the Sharia. And also among us, the people that are not respected, or the categories, we're going to mention that three, just three or four inshallah, is a Muslim who doesn't pray. Tariku salah. Tariku salah, hadha ghayr muhtaram. The person who does not pray, this person is not considered, is not respected according to the religion. So just we can see how big a deal is leaving the salah. You have to be very careful. Anyone who leaves the salah, the religion does not respect him, in the sense that hata kama tuna maji, we have very little water, either tumpe yeye anywe ama tutawadhe sisi. If he continues leaving the prayer, hatumpi yale maji. If we tell him go pray na hataki, we don't know to give him that water and we use it to take wudu. We are going to tutatosheka na hawa watatu, but generally we've mentioned these just as examples. But if there is a person, maybe a Christian, a non-Muslim, we will mention Christians because they are in our countries. They're in our country. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. For example, a Christian, a non-Muslim, anataka maji, anahitaji maji. And at the same time, sisi kama Waislamu, mimi kama Muislamu, I need that water to take wudu. What is the ruling? The ruling is that the Christians that we live with them, hawa wanaitwa imma muahad au dhimmi au muamman. These are people that we live with them yani peacefully. Basi mtu kama huyu lazima tumpe yale maji. We have to give him that water and we should not, it is not allowed ati tutumie yale maji tumwache afe. La, it is not allowed. Bali lazima tumpe yale maji na sisi tufanye nini? Tufanye tayammum. So the fourth reason that we've mentioned is that when one is in need of that water for drinking, either him or anyone that is respected according to the Sharia, and we've mentioned just a few examples of the disrespected or the beings that are considered unrespected Sharia. Another reason is the sick person. The sick person. We've mentioned that the reason is, when we mentioned that among us the reason is a sick person. When one is sick, he can do tayammum. And we mentioned, afwan, that the sick person can do tayammum if he doesn't, if he expects that ugonjwa utazidi. Either ugonjwa utazidi, yani muda utazidi wa kuwa mgonjwa, or yale maumivu, the pain will increase. And amongst the things that they also mention as a reason is if he's afraid that mwili wake utabadilika, even if hakuna any pain. Kwa mfano color ya skin ita change, especially ikiwa kwenye uso ama mkono ama mguu, yani viungo ambavyo vinaonekana mara nyingi. Tamam, viungo ambavyo vinaonekana mara nyingi. Ikiwa unaogopa that when I use water or if I use water maybe my skin color is black, lakini part ya hicho kiungo kitageuka, kitakuwa cheupe. Basi in such a scenario, hii wanasema maulama kwa Kiarabu, huduth in khafa huduthi shay in khafa hudutha shay'in fahish fi udhwin dhahir. If he's afraid that katika moja ya hivi viungo ambavyo vinaonekana kutakuja na kitu chenye kinachukiza, something that is a bit disgusting, yani watu watakuwa hawapendi kitu kama hicho. And as an example, a very simple example is the changing the skin color. If it changes, the skin color, if it changes, inakuwa hii ni sababu katika asbab za kufanya nini? Atayammum. Naam. Also, if one is afraid of death, of course, but this is a bit extreme. For example, mtu anaogopa akitumia maji, ule ugonjwa alionao, basi atafariki. Labda amepasuka kichwa, anaogopa akiosha uso, akiosha kichwa, for example, kwa upande wa janaba, akitaka kuoga yale maji yakiingia, daktari amemwambia haya maji yakiingia, wewe ukiingia na maji kwenye kichwa maybe utafariki. Waliyadhu billah, nasalullah salamata wal afia. In such a scenario, this person can do tayammum instead of taking udhu. Naam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. As for the person who does tayammum or is afraid of the cold, he's afraid of baridi, anaogopa baridi, we said that this person can do tayammum instead of taking wudu, but with a reason, with a condition. Lazima awe hana uwezo wa kupata maji moto. Ima hana uwezo wa kupata maji moto ama na at the same time pia hana nguo yenye anaweza kujipangusa or something. Ha? Ama hata akijipangusa bado ile baridi itamdhuru. Lakini if such a person can get in contact, yani can use hot water, or immediately after taking wudu he can wipe himself and the effect of the cold itapungua such that hataathirika. In such a scenario basi lazima achukue wudu. So huyu mtu anakuwa na ruhusa ya kutayammum. He has the permission of doing tayammum if he cannot get hot water and he cannot remove the effect of the cold by wiping oneself. Naam. But if he can do that, hana ruhusa ya kutayammum, bali lazima aende aka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lazima aende akatawadhe. Naam. Amongst the reasons of tayammum also is kama mtu akona bandage, kama akona bandage ima kwa uso ama kwa mkono, yani kwa viungo, katika viungo vya udhu, ikiwa anataka kutawadha. Kwa mfano ana bandage mkononi, mtu amepata accident, ana bandage kwa mkono, so this part hataweza kutawadha, sio? Basi mtu kama huyu lazima atayammum. Mtu kama huyu lazima atayammum. Ama ana bandage kwenye mguu, mtu kama huyu lazima atayammum. Si ati aoshe tu zile parts zenye anazo, yani ziko sahih, ataosha uso, mkono na kichwa, kisha mguu awache hivyo. La, lazima atayammum. Na tutaeleza namna ya kutayammum. Namna ya kutayammum itakuja. Now we are just talking about the reasons that make it permissible to do tayammum. So if one has a bandage, maybe on the face, what he has to do is he has to take wudu kwa vile viungo ambavyo havina nini? Havina bandage. Maybe he has a bandage on the hand. What he does, he has to wash the face. Then he has to wash the hands or the part of the hands which have no bandage. Okay, then he wipes his head, then he washes his feet. And while washing the hands, afwan, while washing the hands, he has to do tayammum. He has to do tayammum. And some of the scholars say that it is permissible to delay the tayammum till after he finishes the wudu, then he does tayammum. That's something else. The explanations will come, inshallah, inshallah, in wafagana Allah. Lakin the original ruling or the default ruling is that the person, kwa huu mfano ambao tumetoa, ako na bendeji kwa mkono wa kulia, so he has to wash his face. Then after washing his face, aoshe the mkono wake wa kushoto. Ikiwa mkono wake wa kulia wote una bendeji, ataosha mkono wake wa kushoto. Tamam? Kisha hapo hapo afanye tayammum. Tutaeleza namna ya kufanya tayammum. Afanye tayammum, kisha apanguse kichwa, kisha aoshe miguu. This is how it must be done. This is how it must be done. Sio mtu anasema khalas, mimi kwa sababu niko na bendeji, mimi nitatayammum peke yake. La, he has to wash vile viungo, he has to wash the organs that are okay, that have no bandage. Then after that he does tayammum badili ya kile kiungo ambacho kina nini, kina bendeji. Also, one of the reasons is having a wound, kama mtu ako na kidonda. And this is almost similar to the bandage, but there will be a difference in the ruling as we are going to see after a short time. So mtu ambaye pia ana kidonda, he has a wound, he has an injury, maybe in the leg or the hands, this is what generally happens, or on the face or something like that. What he does is he has to wash the healthy part. Ataosha uso ile sehemu ambayo haina kidonda, kisha atafanya tayammum, kisha ataendelea kuosha mikono, kisha apanguse kichwa, kisha aoshe miguu. So ikiwa bendeji ama kidonda kiko kwenye uso, atatayammum wakati wa kuosha uso. We have to clarify this point. If the wound is on the face, he has to do tayammum the same time he's washing the face. After washing the face, or he does tayammum first, then washes the face, then the hands, then the head, then the legs. If the wound maybe is on his legs or on the feet, what he does is he washes the face, then the hands, then the wiping the face, then While washing the legs or after washing the legs ndio afanye nini? Afanye tayammum. So this is very important. Most people would say are ignorant of this ruling. But as I said before, some of the scholars say no problem, it's okay if he were to delay the tayammum, acheleweshe ile tayammum, afanye tayammum baada ya kumaliza nini? Udhu. Naam, but the default ruling or the strongest opinion, as we said, is anafaa aoshe, afanye tayammum wakati wa kuosha kile kiungo ambacho kina nini? Kina kidonda or something like that. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. As for the person that has a bandage, as for the person that has a bandage, there are different scenarios. A bandage can be on the hand or on the face, and it can be on the head or on the feet. If the bandage is on the face or on the hands, mtu kama huyu lazima alipe swala baadaye. What we mean is, this person who has a bandage on the face or on the hands, he will do whatever we said, atatawadha, tamam, kisha atafanya tayammum, kisha ataswali. Lakini baadaye sasa akimaliza, yani si akimaliza, afwan, ile bendeji ikitolewa baadaye akishapoa, bandage ikitolewa, lazima alipe zile swala ambazo aliswali akiwa na bendeji. And this is a very difficult ruling. Some of the scholars have said no. Akitawadha, akitayammam, kisha ama atawadhe kisha atayammam, yani afanye kadri ya uwezo wake, he doesn't have to repay those salahs. So the stronger opinion is that he has to repay. But there are some scholars, Al-Imam An-Nawawi says no, akiswali kwa udhu na tayammum kwa kadri ya uwezo wake, si lazima alipe hizo swala. But as we said, the stronger opinion ni kuwa lazima alipe. So if the bandage is on his face or on the hands, the original ruling or the stronger opinion is that he has to repay those salahs, baadaye azilipe. That is one. Another scenario that he must repay the salahs also ni if the bandage imechukua more than what is needed. Mara nyingine mtu ako na kidonda kidogo na aweke bendeji kubwa sana. The bandage is too big. We don't really, it doesn't, it's not necessary. Because the bandage can be exact, inaweza kuwa the exact size ya kidonda na inaweza kuwa kubwa kuliko kidonda. Ile bendeji ikiwa kubwa kuliko kidonda, bendeji ikiwa kubwa kuliko kidonda, and now we are not talking about the face or the hands. The face or the hands mutlaqan. Any bandage on the face or on the hands ni lazima alipe swala. Sasa hii tunazungumza ikiwa bendeji ni iko sehemu nyingine, either on the head or on the feet. But if it's on the head, if iko katika part ya head, basi atapangusa tu sehemu nyingine sana. Hapa tunazungumzia kama bendeji iko mguuni. Kama bendeji iko mguuni na iko kwenye imechukua zaidi ya kidonda. Kidonda ni kidogo lakini bendeji ni kubwa. If bendeji inahitaji hiyo nafasi, imechukua hiyo nafasi necessarily, kuna haja ya kuchukua hiyo na akawa ametawadha kabla ya kuweka hiyo bandage, basi ana ruhusa, hatalipa hizo swala baadaye. If he had wudhu when putting on the bandage and the bandage has just taken the part that is necessary to, so that for it to be stable, in such a scenario si lazima alipe zile swala baadaye. But if the bandage has taken more than what is necessary, imechukua nafasi kubwa bila haja, basi lazima alipe zile swala. Ama imechukua kadri ya haja, imechukua ile kadri ambayo tunahitaji ikuwe stable, lakini he wore the bandage na hakuwa ametawadha. Wakati alikuwa anavishwa ile bendeji alikuwa hana udhu, hajatawadha, basi mtu kama huyu pia lazima alipe baadaye. But as we said, these are the stronger opinions. But there is another opinion. Al-Imam An-Nawawi says that akiswali kwa namna yoyote, bora amefanya kadri ya uwezo wake, then he doesn't have to repeat those salahs. Inshallah, we're going to stop here. Amongst the points that we're going to talk about the tayammum. Inshallah tutaendelea katika darasa ijayo. Bado masail ya tayammum ni mengi. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.